Ile wakati tunaona mambo imetulia pale katikati ya Tash na watoto na Kanyari, kumbe sio hivyo. Mambo ni different kwa ground. Remember few months ago Mama Betty alikuja aka expose Tash vibaya sana, vibaya sana. Sasa tena amerudi. So welcome back again to this beautiful and amazing YouTube channel. If you're new here, don't forget to like, subscribe and turn on the notification bell for more videos. Watch not straight tuone what's up. So hii wakati Tash na Kanyari wamekuja, sijui wamekaa chini wamesikizana hapa na hapa wale watoto, na mkasikia vizuri Kanyari akisifia Tash akisema Tash ni family, Tash ndio ataishi na watoto for the time being. So guys, kumbe Mama Betty, si unajua of course familia yake iko huku, so watu wengi sana wanampea a lot of information. This is after amekuwa advised at least kidogo keep off social media cause ya age yake na zile maneno ambazo watu wanasema kwa social media zinaweza mletea madhara, so aka keep off social media, but amekuwa akipewa information kidogo kidogo kidogo. So Tash ni kama aliingiwa na baridi hii wakati Mama Betty alisema that ana land after amemo expose akasema that ana land, so akaona we 2026 hebu nibadilike cause this lady might come back. So ndio pale sijui Tash aliketi chini na Kanyari wakisikizana aje, sijui waliketi ama ni Tash mwenyewe aliita Kanyari akamkalisha chini akamwambia iko hivi na hivi na hivi, cause hata kila mtu alishtuka, everyone was like literally shocked cause how comes huu Kanyari alikuwa anashinda kuattack Tash kila siku usiku na mchana, amebadilika tena, ameanza kumuita familia wa familia. Hmm? Kumbe Tash baridi ilikuwa ishamuingia, akaona huyu mama akirudi mambo itakuwa imechemka, ni heri nianze kujirudisha rudisha polepole, and that's when alikuja and wakaongea na Kanyari, akaanza kusema ataishi na watoto for the time being, hizo vitu. Aya, remember guys, watu wengi walikuwa wanasema eti oh, Kanyari hataki kung'ang'ania watoto cause anajua tu vizuri sana yako na pesa, hakuna kitu ya Betty anataka. And that's true. Kanyari hakuna kitu ya Betty Bayo anataka. Eti juu watoto ni wake, ati apewe share. Mm. Watu walikuja wakasema that familia inapigana ndio ipewe ile mali. Hata tukifuata koti, like familia hizi chukua kila kitu and then watoto wako pale. Mm-mm. Law haidanganyangi. Law haifanyangi ukora, so vizuri sana vitu zikuwe transferred kwa watoto. Hizi zingine zenye maybe kama Tash na Betty walikuwa washa change nini zingine hapo sasa tujui, but zile zenye Betty amenini na jina yake mwenyewe, hizo ni lazima zitaenda kusaidia watoto. And guys, ninataka hata like Kanyari ni a very good example. Like unaonanga familia huku, tuseme bibi alitoka kwa mzee amepass, ameolewa kwingine amepass, au wanaume wawili wanaanza vita cause kila mtu anataka share kwa ile mali, wamesahau watoto pale katikati. And that's why mliona after Kanyari amesema that I need any share yako na pesa ashatafuta, watu wengi waliingililia Tash wakidai that Tash amejikalisha pale juu alisikia Kanyari hataki any share, so anataka kusimama pale, kukaa pale, kukwama pale ndo apate ile share. Hmm? So acha turudi kwa ile kitu ilikuwa imetuleta hapa. So nilikuwa nawaambia after Tash amesikia this that Mama Betty anarudi, baridi ilianza kumuingia na Mama Betty alisema amwachilie. Remember alikataa na documents, zile documents ambazo alipewa ile wakati wa vile Betty alipass ndo wa organize burial, akapewa ID and after na ako na death permit bado. Hizo vitu zote after burial alizikatalia. So vile alisikia huyu mama anarudi, baridi ikaanza tu kumpiga tu polepole, ndio akaanza kujirudisha rudisha polepole, but it's too late. It's late by the way. Sasa Mama Betty akikuja, what will happen? Atachukua wajukuu wake aishi nao. Tash, utaenda wapi? Hmm? Cause by the way maybe huenda kitu inafanya Tash akae pale, maybe kuna maybe land ama manyumba washaijieka yeye na Betty pamoja, yaani wakaandika majina zao zote pamoja. Mm.
Na kuna zingine zenye maybe ni za Betty. So hapo maybe hiyo nao hapo watajua vile watafanya, but zenye za Betty kabisa kabisa, hizo direct zinaenda kwa watoto. And very soon Mama Betty atakuwa na land hapa Kenya. Very soon mtasikia tena hizi stories zimeamka tena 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 kwa ukali zaidi. You just wait and see. Na kutakuwa kubaya sana. Mtu ako hapa ako safe hapa tu ni Kanyari, cause wale watoto ni wake na hata hakuna kitu anapigania by the way. By the way, pesa yako ni mzuri sana. Ukiwa na pesa yako hakuna mtu atakutusi, hakuna mtu atakufanya nini. Cause right now tuseme Kanyari angekuwa na pesa hizo mingi, angekuwa sasa anang'ang'ana pale na Tash. Saa hii ungekuwa unasikia, "Oh, my life is in danger," ni nini, but juu yako na pesa shajipanga, aoni vitu za Betty ziki. Na hiyo pia ni poa, ilisaidia kwa ilileta peace kwa ile familia. Sasa hivi kungekuwa na vita mingi sana. Kanyari anapigana na Tash na familia ya Betty inapigana na Kanyari na inapigana na Tash. Hiyo ingekuwa vita aina gani? So hiyo ni message kwa wale watu ambao ni lazy, tafuteni pesa. Mwache kukwamilia bibi zenu wakipass, mnakwamilia vitu ambazo walitafuta. Hamkuwa pale wakitafuta, but you still want a share from vitu yani hujasweatia. So wacha sisi tu chill, tu wait, tuone Mama Betty ameland, tuone vile kutaenda. Tash atapeana hizo documents, na kama Tash ataamua kwenda ama bado atabaki pale. Kutakuwa kubaya sana. Ebu just picture vile Mama Betty alikuwa amekasirika kwa ile live ya Shiro wa Auckland, mpaka analia machozi, like akikaribiana tu na Tash hivi hata sijui kunaweza enda aje. Sasa uzuri ni wale watoto wanapenda Tash. Hiyo ndio ile kitu hata ilifanya Mama Betty akaambiwa avoid sana social media, cause at the end of it pia atakuwa anapea wale watoto trauma and pia ile yao itakuwa rahisi vile, wakiona shosho anataka kule mtu alikuwa anaishi na mama yao mpaka aka breathe the last. We hata sahii unaonanga brother ya Betty akiongea. Kuna kitu wamepanga chini na yenye hakuna mtu sahii anajua by the way. Kuna kitu wanapanga na kuna kitu wamekuwa wakipanga all this time. Hiyo kunyamaza yote, hiyo kimya yote si ya kawaida. Kuna mipango inaendelea tu chini ya maji. And very soon guys, hey, ukweli utafunguliwa. Kuna mtu atalia, kuna mtu atakosa pa kwenda. Like sasa kwa mfano Kanyari akuje, like Mama Betty akuje achukue wale watoto waseme anaenda kae na wajukuu wake. Alafu sasa ile nyumba juu Kanyari ndo alikuwa analipa, si Tash itabidi like alipe. Itabidi alipe ama tu arudi US. Mambo tu itakuwa tu ni mawili. Kwa itakuwa like business as usual. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment, and turn on the notification bell for more videos. Do you think hiyo kimya Mama Betty ni kimya ya kawaida? Do you think ameshindwa? Do you think like ameshindwa na hii vita na akaamua kutulia? Sidhani. Mpaka brother yake sidhani. Wamekuwa wakipanga vitu chini ya maji and just wait and see. So that is it. Subscribe, like, share and comment. Bye bye.